Karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima. Mimi pia ni mzima wa afya. Ikiwa ni siku chache baada ya Prince Dube striker wa Azam kuomba kuvunja mkataba wake na waajiri wake Azam Sport Club, sasa imezuka taarifa ya kwamba Azam wamepokea ofa mbalimbali kutoka timu mbalimbali ambapo Simba nayo imehusishwa. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Azam Football Club rasmi wametoa taarifa kuhusu kupokea ofa kutoka timu mbalimbali za nje na ndani ya nchi. Taarifa waliotoa ni kama ifuatayo na nukuu: Azam Football Club Limited. Taarifa: Azam FC imethibitisha kwamba imepokea ofa kutoka vilabu viwili tofauti vikimhitaji mchezaji wetu Prince Dube, raia wa Zimbabwe. Ofa hizo zimetoka katika vilabu vya Simba SC ya Tanzania pamoja na Al Hilal SC ya Sudani. Uongozi unazifanyia tathmini ofa hizo ili kuona ipi inafaa. Aidha, Azam FC inavikaribisha vilabu vingine kuleta ofa zao kwani milango bado iko wazi. Imetolewa na management Azam Football Club tarehe 14 Machi 2024. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio taarifa rasmi kutoka kurasa za Azam Sport Club kuonyesha kwamba wameanza kupokea ofa mbalimbali kwa ajili ya striker wao ambaye amevunja mkataba siku sio nyingi. Mwishoni kabisa umeandika kwamba bado waendelea kusikiliza ofa, hivyo vilabu vingine mbalimbali vinaweza vikaenda kutuma ofa yao. Awali Yanga walikuwa wanahusishwa zaidi kuweza kuinasa saini ya Prince Dube, lakini mpaka sasa bado hawajaweza kutuma ofa yao, na Simba imeonekana wapo kwenye mahitaji makubwa na tayari wameweza kutuma ofa hiyo. Huenda tukamuona Prince Dube msimu ujao ndani ya jezi ya mnyama akitumikia wanamsimbazi. Je, wewe unaona kwamba Prince Dube ataenda kuwa msaada kwa Simba Sport Club katika safu ya ushambuliaji akienda kuungana kina Michael Koblin pamoja na Jobe? Okay, kwa leo ni hayo tu. Kwa update nyingine mbalimbali kama hizi, naomba usisahau kusubscribe, weka alama kengele upate taarifa mbalimbali. Asante sana.